Bila kupoteza wakati tuende direct to the point. Ni kwamba Putin anazidi kuitetemesha dunia na kiduku Kim Jong Un wa Korea Kaskazini hapoi wala haboi, moto juu ya moto, kimbembe ngurumbembe engwata jali mwenda. Yani ni kwamba Vladimir Putin kabla hajaenda kuonana na Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, ameitetemesha Marekani pamoja na washirika wake. Nchi za NATO zote zinatetemeka. Hii ni baada ya Vladimir Putin, rais wa Urusi, kupitisha manuali zake za kivita pembezoni mwa pwani za Japan na Korea Kusini ambao ni washirika wa karibu sana na nchi ya Marekani. Itoshe kwamba hivi karibuni Vladimir Putin pia alipitisha manuali yake kubwa zaidi kuliko zote duniani ambaye ni maarufu kwa jina la Kazan. Hiyo manuali ambayo ilishaini nyuklia ilipita kilomita kadhaa kutoka katika pwani ya Marekani na kuelekea huko Cuba ambako Urusi iliripoti kwamba wanaenda kufanya mazoezi ya kivita, mazoezi ya kijeshi katika nchi ya Cuba wakiambatana na nchi ya Venezuela. Kimbembe ngurumbembe ngwata yali mwenda, mambo ni moto juu ya moto huko duniani. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni hayo mazoezi, na leo Vladimir Putin anatua nchini Korea Kaskazini kwa ajili ya kuonana na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, wakiwa na mazungumzo kadhaa ambayo haijulikani. Sasa nchi za NATO zimepigwa na butwaa na zina wasiwasi juu ya huu mkutano. Bila shaka nahisi hivi karibuni Korea Kaskazini na Urusi wataongezewa vikwazo, maana hili sio jambo zuri katika nchi za Marekani, lakini ni jambo zuri kwa wanaharakati na wazalendo wa dunia wanaotaka mabadiliko na kuondoa mfumo wa kibabilon ambao umedumu kwa muda mrefu. Kaa nasi hapa HODM TV kwa kusubscribe kisha alama ya kengele uruhusu taarifa. Tutakuletea hivi karibuni muda mchache ujao taarifa kuhusu mkutano ambao utaendelea pale Korea Kaskazini katika jiji la Pyongyang huko Korea Kaskazini. Kaa chonjo, bonyeza subscribe uwe wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa HODM TV. Karibu HODM TV kuwa mwanafamilia wa HODM TV. Tunasema arts with ethics.